Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji, tunaendelea na mtiririko wetu wa YAJUE Mateso Wayapatayo Marehemu Toharani, ikiwa ni sehemu ya pili. Leo tunazungumza sehemu ya pili. Ina maana katika siku ya leo tutazungumzia teso ambalo wanalipata marehemu toharani. Kumbuka hatua ya kwanza, sehemu ya kwanza tulizungumzia teso wanalolipata ni moto, lakini sehemu ya pili tutazungumza teso jingine kubwa ambalo wanalipata marehemu toharani ni kutengwa na Mungu. Kutengwa na Mungu maana yake nini? Marehemu toharani wanakuwa na hamu ya kumuona Mungu. Kwa hiyo wanakuwa katika ile hali hawako na Mungu. Kwa hiyo wanatamani wamuone Mungu kwa muda ule ule. Labda mpendwa mtazamaji, nikufahamishe kwamba marehemu toharani ni roho zenye neema ya utakaso. Neema ya utakaso maana yake ni kwamba hawa kabla ya kufa walikuwa wametubu dhambi zao na walikuwa wametakaswa na wana neema, wana chapa ya Mungu. Unasema katika roho zao kuna chapa ya Mungu iko ndani mwao. Na chapa hii ya Mungu ambayo iko ndani mwao inawapa kiu ya kutaka kuungana na Mungu, inawapa kiu ya kumpenda Mungu. Na kumbuka kwamba hawa hawatendi dhambi. Hawa wanapotakaswa hawatendi dhambi, hawawazi dhambi wala hawana doa la dhambi. Kwa hiyo nguvu zao zote, mawazo yao yote, tamaa yao yote ni kutaka kumuona Mungu. Kwa hiyo hili ni teso. Ni teso kwa maana kwamba ile roho inataka imuone Mungu instantly, yani inataka imuone Mungu wakati huo huo. Sasa muda unavyozidi kwenda, unavyo delay, hawakasiriki wala hawachukii, lakini wanaumia kwa sababu wangetaka wamuone Mungu instantly. Na kumbuka kwamba hawa kwa sababu wana chapa ya Mungu, wanapokufa wanakuwa wana chapa ya Mungu ambayo inaonyesha utukufu wa Mungu. Kwa hiyo wanakuwa wana harufu ya utukufu wa Mungu, wanakuwa wana ufahamu wa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ufahamu huo na hamu hiyo ambayo wanayo kwa sababu ya neema utakaso walionayo na kwa sababu matendo yao au vipaji vyao vya kwenda mbinguni havijakamilika, kwa hiyo inabidi wasafishwe kwanza. Kwa hiyo teso hili la kusafishwa, teso hili la yani muda ule walitaka kuungana na Mungu, wanakuwa hawajaungana na Mungu. Kwa sababu kuungana na Mungu kwanza tunaambiwa kwamba heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu. Maana yake ili wale wanaokufa kwa bahati nzuri wanakwenda mbinguni moja kwa moja ni watakatifu ambao walikuwa na moyo safi, ambao walikuwa na matendo safi, ambao walitimiza wajibu wao, ambao walitenda matendo mema. Sasa hawa marehemu toharani ni wale ambao walimpenda Mungu lakini hawakutimiza wajibu wao sawa sawa, kazi zao hazikukamilika. Utakaso wao, roho zao hazijakutakata sawa sawa. Kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba ili umweze kumuona Mungu lazima matendo yako yawe yamekamilika, lazima roho yako iwe safi. Kama tunavyosoma tukisoma katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 21 mstari wa 25 hadi wa 27. Tasoma kama ilivyoandikwa. Anasema milango ya mji huo itakuwa wazi mchana wote, maana hakutakuwa na usiku humo. Fahari na utajiri wa watu wa mataifa utaletwa humo ndani. Lakini hakuna chochote kilicho najisi kitakachoingia humo, wala mtu yoyote atendaye mambo ya kuchukiza au ya uongo hataingia humo. Ni wale tu walioandikwa katika kitabu cha uhai wa Mwana-Kondoo ndio watakaoingia ndani. Mwisho wa kunukuu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mbinguni wanaingia wale waliokamilika, walio safi. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni huruma, ina maana kama wewe utakuwa hujakamilika, utakuwa hujakamilika kwa maana kwamba yale malipizi kama nilivyosema mwanzoni katika clips nyingine kwamba binadamu anapotenda dhambi, anapoungama, anaacha lile doa ambalo linatakiwa lisafishwe. Linaweza likasafishwa akiwa duniani kama atafanya malipizi ya kutosha, au kama hakufanya malipizi ya kutosha, doa hilo linaenda kusafishwa katika ulimwengu ujao ambao tunasema purification, ambao ni toharani. Kwa hiyo ule teso ambalo wanalipata hawa ni kwamba wamuone Mungu, wanatamani wamuone Mungu. Kwa hiyo ni teso kubwa sana. Unajua sisi tulio duniani Wakati mwingine tunampoteza Mungu katika roho zetu kwa kutenda dhambi ya mauti. Hatuoni ile pinchi, yani ile pinchi hatuoni, yani macho yetu yamefunikwa, hatuoni kile. Lakini wenzetu wanapokufa, ina maana roho inajiona na roho inauona ukweli wote. Wakati mwingine mwili tulionao, mazingira tulionayo yana wanasema wataalamu yana block ule ukweli. Tunakuwa hatuoni ukweli vizuri kwa sababu ya mwili, kwa sababu ya concupiscence, yani tamaa za kimwili ambazo tumeumbwa nazo zinatuzuia tusione ule ukweli. Lakini mtu anapokufa inabaki roho tupu, ule mwili wenye tamaa ambazo zilikuwa zinamsumbua mtu unakuwa haupo. Kwa hiyo roho inakuwa clear, yani kila kitu kinaonekana wazi, kila kitu kinaonekana wazi. Kwa hiyo wanajua kitu, ukweli ambao wanauona ni ukweli mmoja tu, kwamba wao ili waweze kufurahi, waweze kuwa na ukamilifu ni kuwa na Mungu. Kwa hiyo roho inapokufa inakuwa na ukweli mmoja tu, ukweli huo ni kuungana na Mungu. Lakini roho zetu zinapokuwa duniani zinakuwa zimechanganywa na mambo ya kidunia. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa tunapata tabu sana kuona ule ukweli, kwa sababu ya dhambi asili ile ambayo imetuathiri, hatuoni unless mtu awe na neema ya utakaso, unless mtu awe ni mtu wa maombi, awe mtu wa sala kama watakatifu, ndio ataona ukweli kwamba ukweli uliopo ni wa kumpenda Mungu, wa kuwa na Mungu tu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba roho inapokuwa roho inapotengana na mwili, roho inakuwa inajua ukweli wote, na wakati mwingine ikishajua ukweli wote inataka ipate ule ukweli, lakini kutokana na kwamba kilicho haikuwa na matayarisho ya kutosha, roho inajihukumu yenyewe inapostahiki. Kama inaona inakwenda kutakaswa, inaenda kutakaswa. Kama imepotea kabisa, inakwenda jehanamu. Kwa sababu roho inapokuwa imetoka, inakuwa inatamani kitu kimoja tu, ni Mungu basi. Kwa hiyo wakati ule inatakaswa, inapata mateso makali. Yaani teso sio teso, acha yale mateso mengine, lakini kutomuona Mungu linakuwa ni teso. Tumsifu Yesu Kristo. Kutomuona Mungu linakuwa ni teso. Hata sisi tulio duniani lazima tutafakari hili kwamba kutomuona Mungu maana yake nini? Kutenda dhambi. Tunapotenda dhambi tunamuondoa Mungu katika roho zetu. Tunapotenda dhambi tunapoteza neema ya utakaso. Ina maana Mungu anakuwa yupo. Watakatifu walikuwa wanapotenda dhambi wanaungama mara moja katika sakramenti ya kitubio. Lakini sisi tunapotenda dhambi tunaona ni poa, hatuungami kwa sababu tunashindwa kuona ule utukufu wa Mungu. Kwa hiyo utakapokufa au unapokufa, roho ile inakuwa na ukweli mmoja tu, ni kuwa na Mungu, na inataka kuungana na Mungu. Sasa inapotakaswa inapata teso la kutokuwa na Mungu, kwa sababu haiwezi kukaa na Mungu mpaka iwe imetakaswa. Lakini inakuwa na ukweli mmoja kama anavyosema Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 26, anasema kwani itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara nafsi yake? Kwa hiyo sasa hivi roho inakuwa inajuta kwamba sasa hivi haimuoni Mungu kwa sababu ilipokuwa duniani haikutumia muda wake vizuri kuweza kukana malimwengu ambayo yameuponza, kuacha tamaa za kidunia ambayo yani roho ilikuwa inatamani mambo ya kidunia, inataka hiki, lakini ilikosa ule muda wa kumweka Mungu sawa katika maisha yake, ulikosa ule muda wa kumtukuza Mungu. Kwa hiyo inapofika kwamba inatakaswa, kwa hiyo kile kitendo cha kutakaswa, kitendo cha kutomuona Mungu linakuwa ni teso kubwa. Linakuwa ni teso kubwa kwa sababu inataka imuone Mungu wakati ule ule, lakini kwa sababu ina mapungufu, kwa sababu haijakamilika, inakuwa inatakaswa. Kwa sababu kama anavyotuambia Mtume Paulo, Paulo anatuambia kwamba yani tutaona utukufu wa Mungu ambao hauelezeki. Kwa unaona watakatifu walikuwa na kiu ya kumuona Mungu. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba mtu akijitayarisha vizuri, anasema Mungu anakupa zawadi ambayo huwezi kuieleza. Sasa zile roho zinakuwa sasa zinataka hicho kitu ambacho Paulo alikisema katika, yani zinataka utukufu wa Mungu ambao Paulo ameuelezea katika kitabu cha waraka wake kwa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa pili, Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 9, anasema mambo ambayo jicho halijapata kuyaona wala sikio kuyasikia, mambo ambayo binadamu hajapata kuyafikiria moyoni, hayo ndiyo Mungu aliyowatayarishia wale wampendao. Kwa hiyo roho hiyo inakuwa ina kiu ya kuona ambacho hajakiona, ina kiu ya kusikia ambacho hajakisikia, ina kiu ya kuonja ule utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hii kwa roho inakuwa ni teso. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba teso la kutomuona Mungu. Hawamuoni Mungu.
Wanatamani kumuona wamuone Mungu, lakini wana influence ya Mungu, yani wana nguvu ya Mungu, kwa sababu hizi roho zinakuwa na neema ya utakaso. Ina maana zina chapa ya Mungu. Ile chapa ya Mungu inawachoma au inawawasha wapate hamu ya kumuona Mungu. Kwa hiyo wao wanakuwa watendi dhambi, hawana dhambi, ni watakatifu in potential, lakini ni swala la muda, lakini hawajui ni lini watamuona Mungu. Ili la kutojua kumuona Mungu ni lini, lilo linakuwa ni teso linalowaumiza, kwamba hapa kunakuwa kuna utenganifu, kwamba hawajui watamuona Mungu lini. Wanataka muone Mungu instantly, yani muda huu, lakini hawajui. Kwa hiyo sisi inabidi tuwaombee ili muda wao wa kumuona Mungu awarehemu, afupishe ule muda wa kumuona. Kwa hiyo tunasema hili ni teso kwa sababu wengine wanaweza kukaa mle kwa muda mrefu, tunaweza tukasema kwa lugha ya kibinadamu labda miaka 20, 30, wengine karne, wengine mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo hii duration yaani hiki kipindi ambacho cha kusafishwa ndio kinakuwa ni teso, kwa sababu achilia mbali yale mateso mengine, lakini kutomuona Mungu kwao linakuwa ni teso, kwa sababu roho pale inakuwa ina kitu kimoja tu, sio kama roho zetu hapa, mara inataka utajiri, inataka sio nini, inataka sifa, ina majivuno. Lakini wale marehemu toharani wanakuwa na target moja tu, kwamba wao lazima wamuone Mungu, basi hakuna kitu kingine. Kwa hiyo hili linakuwa ni teso kubwa sana. Kwa hiyo tunapoombea, Mungu anawafupishia ule muda, au Mungu anawasaidia waweze kumuona kwa wakati ufaao, waweze kumuona na kiu yao. Kwa hiyo kiu yao inatakaswa tu pale inapomuona. Kwa hiyo ile kiu ya kutaka kumuona Mungu, ile hamu ya kutaka kumuona Mungu ndio linakuwa ni teso ambalo tunatakiwa tuwaombee. Kwa mfano tunaweza tukasoma katika maandiko, unaona Waisraeli walipokwenda utumwani Babeli, walikuwa na hamu ya kumuona Mungu, kuona Yerusalemu, ambapo mwandishi anazungumza Yerusalemu, anazungumza Yerusalemu kama mbingu. Tunapozungumza kama mbingu, tunaweza kuangalia kama Waisraeli wanaona Yerusalemu kama mbingu, ambapo tunaipata hii katika Zaburi ya 137 mstari wa kwanza, anasema kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi, tukalia tukaikumbuka Sayuni. Sasa hawa marehemu wamekaa wanakumbuka Sayuni, ina maana yani wana hamu ya kuiona Sayuni, ya kumuona Mungu. Maana huko walituchukua mateka, walitaka tuwaimbie. Anasema ulimi wangu na ugandamane na kaakala kinywa changu nisipokukumbuka, nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu. Kwa hiyo Yerusalemu, yani hamu yao wana sasa hapa hawakumbuki duniani, lakini hapa roho zao tumezifanisha kama wale Waisraeli walipokuwa Babeli, wakakumbuka huku Yerusalemu, lakini hapa ni zaidi ya Yerusalemu, mbingu ni zaidi ya Yerusalemu. Sorry, yani mbingu ni zaidi ya Yerusalemu ya dunia, lakini ni utukufu usio na mipaka. Kwa hiyo wanakuwa na hamu kwa sababu tayari wana chapa ya Mungu ambayo chapa ile ya Mungu inawapa hisia ya utukufu, inawapa hisia ya furaha, inawapa hisia ya amani. Kwa hiyo wanataka hisia hii ikamilike. Kwa hiyo hili ni teso, kwa sababu hawajui lini watamuona Mungu, lini wataona utukufu wao, utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hili nalo tunaliita ni teso. Kwa hiyo katika mateso ambayo unasikia marehemu toharani anapata ni ile duration ya kutomuona Mungu kwa wakati. Kwa hiyo ni teso kubwa sana. Kwa hiyo wanatamani, hawawezi kujiombea, lakini wanatamani. Sisi tunapoombea tunawasaidia, na Mungu ametupa uwezo tulio duniani tuweze kuombea. Tunaweza tukapunguza ule muda wao wa kutaka kumuona Mungu kwa malipizi, ina maana kwa sadaka zetu, kwa matendo ya rehema kamili, kwa sadaka za misa, kwa kusali rozari. Kwa hiyo tunapowatolea katika misa, katika rozari, katika matendo ya rehema kamili ambayo nishaeleza, hawa watu, hawa roho, hizi roho muda wao unafupishwa na wanaweza kumuona Mungu. Kwa hiyo tuwaombee tukijua kwamba wana hamu sana ya kumuona Mungu, yaani wana hamu sana. Kwa hiyo tunapoombea Mungu anawarehemu na ule muda anaufupisha. Basi tutafunga kwa sala fupi ya kuwaombea ili Mungu aweze kuwasaidia. Tuombe. Mungu wa huruma, Mungu mtakatifu sana, tunakuomba uguswe kwa mapendo ya roho ya wale watakatifu. Usifiche uso wako kwa muda mrefu kutokana na hamu yao. Usiwasukume mbali na wewe. Uwafungulie makao yako Na uwawezeshe waungane nawe. Pumziko la milele uwajalie Bwana, na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Vivo Christus.